Ukisoma kwa makini ile Luka 4:34 anasema na akawafundisha mambo yote kwa mfano. Alafu anaendelea mbele anasema ilipofika jioni aliwaita akawaelezea ile mifano, kwa sababu alikuwa hamuelewi. Akawapa mfano akasema, nyinyi mmepewa neema ya kujua siri za ufalme. Ibada za katikati ya wiki ndizo ibada zilizojaa siri ya ufalme. Na leo somo ambalo tutaenda kujifunza pamoja linaitwa siri za ufalme wa Mungu. Kumbuka mwezi wa 12 tuko katika somo la ufalme wa Mungu, na nilisema kwamba ufalme wa Mungu uko tayari ndani ya moyo wako. Tulisoma maandiko kwa makini. Asikudanganye mtu, tunausubiria kusini, magharibi, unajua hizi ni siku za mwisho. Maneno mengi yatakuja. Kumbuka Bwana Yesu aliposema kuhusu siku za mwisho, alielezea kwa upana. Hii mambo ya upinde, unajua ukipinde LGBTQ ilikuwepo toka Sodoma na Gomora, sio kipya. Hakuna jipya chini ya dunia. Ila anatueleza kuna vita vitatokea na mambo mengi, lakini mwisho anasema kitu kimoja ambacho natakiwa ukumbuke. Anasema kuhusu saa ile na siku ile, anayejua ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Anayejua ni nani? Baba peke. Hata Yesu ajui, hata Roho Mtakatifu ajui. Ndio maana akatoa mifano, mwenye kujiandaa aendelee kujiandaa. Hiyo ni siri ya Baba peke yake, na Yesu hawezi kusema uongo. Tunajua kwa kuangalia majira yamekaribia sana, lakini natamani ujue swala moja kubwa, ufalme wa mbinguni uko ndani yako. Sasa hebu tuangalie mifano au tunaita siri za ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo ina maana Bwana Yesu alichukua siri za ufalme kama kitabu hiki, alafu akazificha katika mifano. Kwa unaposikiliza mifano ya Bwana Yesu, jua unajifunza siri za ufalme. Na jioni leo nitapenda usikilize kwa makini mfano huu wa leo kutoka kitabu cha Marko sura ya 4 mstari kuanzia wa kwanza. Natamani uelewe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Marko sura ya 4 kuanzia mstari ule wa kwanza. Sikiliza kwa makini. Anasema akaanza kuwafundisha tena kando ya bahari, wakamkusanyikia mkutano mkubwa mno, hata yeye akapanda chomboni akakaa baharini, mkutano wote uliokuwa juu ya nchi kavu kando ya bahari, akawafundisha mambo mengi. Sikiza kwa makini, kwa mifano. Bwana Yesu hakufundisha kwa njia ya kawaida. Anasema akawaambia katika mafundisho yake, sikilizeni, tazama, mpanzi alitoka kwenda kupanda. Ikawa alipokuwa akipanda, mbegu nyingine ilianguka kando ya njia, wakaja ndege wakaila. Nyingine ikaanguka penye mwamba pasipokuwa na udongo mwingi, mara ikaota na kuwa na udongo haba. Hata jua lilipozuka iliungua, na kwa kuwa haina mizizi ikanyauka. Mstari wa 7, nyingine ikaanguka penye miiba, ile miiba ikamea ikaisonga isizae matunda. Nyingine zikaanguka penye udongo ulio mzuri, zikazaa matunda, zikimea na kukua na kuzaa, moja 30, moja 60 na moja 100. Akasema aliye na masikio ya kusikia na afanye nini? Asikie. Kwa kumbe unaweza kuwa na masikio alafu usisikie. Ndipo wanafunzi wanakuja juu. Sikiliza kwa makini, mstari wa 10. Naye alipokuwa peke yake, watu waliomzunguka na wale thenashara walimuuliza habari ya ile mifano, ya ile mfano. Akawaambia, nyinyi mmejaliwa kujua siri za Mungu, Hujajaliwa hujui, Mungu akupe neema. Anasema bali kwa wale walio nje hufanywa kwa mifano, ili wakitazama watazame wasione, wana macho lakini, anasema wakisikia wasikie wasielewe. Unasikia lakini uelewe, wasije wakaongoka na kusamehewa. Kumbe ukisikia, ukiona, ukaelewa, unaongoka na kusamehewa. Akamwambia, amjui mfano huu? Basi mifano yote mtaitambuaje? Mstari wa 14, mpanzi huyo ulipanda neno. Anasema hao walio kando ya njia lipandalo neno, nao wakishasikia, mara huja shetani akaliondoa lile neno lililopandwa mioyoni mwao. Kadhalika na hao wapandao penye miamba, ambao kwamba wakisha kulisikia neno mara ulipokea kwa furaha, ila hawana mizizi ndani yao, hudumu kwa muda mchache, kisha ikitokea dhiki au udhia kwa ajili ya lile neno, mara hujikwaa. Na hao ndio wale wapandao penye miba, ni watu walisikiao lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali na tamaa za mambo mengine zikiingia, ulisonga lile neno likawa halizai. Na hao ndio waliopandwa penye udongo ulio mzuri, ni watu walisikia lile neno na kulipokea na kuzaa matunda, mmoja 30, mmoja 60 na mmoja 100. Kwa Bwana Yesu mwanzo aliwapa mfano, akamwambia mtu mmoja alitoka kwenda kupanda mbegu. Kama leo wagogo wanapanda mbegu. Katika kupanda mbegu, anasema nyingine alipokuwa anatembea zikaanguka katika nini? Njia. Njiani maana yake nini? Maana yake sehemu ambayo wadudu na wanyama wanaweza kuona. Anasema zilipoanguka katika njia zikachukuliwa na nani? Ndege. Anasema ya pili, ndege, mbegu nyingine, kama unapopanda mbegu ikaanguka kwenye nini? Miamba. Lakini haikuwa na udongo wa kutosha. Kwa majaribu yalipokuja, ile mbegu ikanyauka. Baadaye kwa sababu udongo ulikuwa mdogo ikafa. Anasema ya tatu ni mbegu ambayo ilianguka katika miba. Ile miba, mbegu ilipoanza kumea, miba ikaishika, ikaiharibu. Na mwisho anasema ni mbegu ambayo ilianguka katika udongo mzuri, ikapata maji mazuri, ikakua, ikazaa matunda mengi. Kwa watu wa aina nne kanisani. Unapoona Jumapili tumejaa hapa, jua tuna watu wa aina. Hata jioni leo ulipokaa hapo kuna watu wa aina. Sasa sijui uko wapi. Anasema mbegu ni neno la Mungu. Nilipokusomea hapa ndio mbegu. Kuna mtu ukimuuliza, somo la leo lilikuwa nini? Umesema nini? Anajichekesha. Alipokuwa mbegu ilipokuwa ime umesema somo la nini? Leo mbegu. Lakini mimi nilipoanza somo tumesema tunajifunza siri za ufalme wa mbinguni. Hiyo imeshatoka. Yaani ukimuuliza sasa hivi dakika 5 zimepita, leo somo ni nini? Wewe bwana unanichekesha wewe. Nimekuja kuchekesha. Nataka kujua kama ile mbegu tunaposema neno la Mungu linasomwa, unasikiliza kweli, unaona au unaangalia, unaona picha ya nyuma hapo. Au unaangalia unaona mchungaji amevaa kaunda suti leo. Ndio Yesu anachokisema kwamba wote wanakaa hapa kanisani, wote wamekaa katika sehemu mbalimbali, lakini mwingine anapoangalia haoni kitu. Anaona mic, anaona simu, haoni chochote kingine. Hiyo roho ishindwe katika jina la Yesu. Anasema kazi ya shetani ni kufanya nini? Kuiba. Anamchukulia shetani kama nani? Ndege. Anasema anakuja anatafuta mbegu zilizopandwa pembeni ya njia. Yaani kwa maana yake ni unapokuja kanisani mguu mmoja nje mmoja ndani, akili yako haina utulivu. Tunapoenda kwenye neno la Mungu, jitahidi sana uwe na utulivu kichwani ili kwamba neno lisiibiwe. Matatizo ulionayo yaache pale mlangoni ili upokee uponyaji wa roho na mwili. Ukiponywa roho na mwili umemaliza.
Amen.
Kwa sio mbegu.
Ambayo inarushwa, umesahau kila kitu. Mstari gani tumesoma leo? Ah, bwana mimi si hata unajua mimi sina kumbukumbu siku zote. Wewe mbona ukiambiwa mambo mengine unakumbuka yote? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ina maana hujatilia maanani. Na hatuongee Kizungu wala hatuongee Kifaransa, tunaongea nini? Kiswahili. Na Bwana Yesu anasema siri za ufalme wa mbinguni zimefichwa kwenye mifano. Mtu wa pili anayemsema ni mtu ambaye anaanguka kwenye miamba. Miamba ni mtu ambaye anakuja leo kanisani. Unaona kama kuna watu walikuwa na kanisani hapa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akitoka hapo wazee wa kanisa huko alikokuwa wanamuita. Mwambie kwani umekosa nini huko? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwani unaenda kule unawajua wale watu? Wale ni Freemason wale.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kule hamna bwana. Mimi nakwambia, anasema ndio wamepandwa kwenye miamba. Yaani wanakuwa kwamba wanasikia neno, lakini wakisharudi nyumbani wanaambiwa maneno mengine mabaya mabaya mengi. Lile neno linaondoka, wanaingiwa na hofu. Umeokoka wewe? Kwani kuna mtu ameokoka huko? Fuata dini ya baba yako. Utazani dini na kupeleka kokote. Mimi nakwambia ukweli, kama hapa kanisani nafundisha dini, achana na mimi. Acha hii biashara.
Amen.
Hatuja kupoteza muda kufundisha dini. Dini tumeziacha dini nzuri, zina maua mazuri, zina mapambo mazuri, tukasema tunamtafuta Mungu ili tuache dini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa watu wakisikia anasema basi bwana mimi siendelee. Naomba ujue wewe ni wewe katika maisha yako, jitambue mwenyewe.
Amen.
Na wengi waliacha, wanakuja kanisani wanaokoka, akirudi nyumbani vita, anaamua kuacha. Lakini mtu wa tatu anamsema Bwana Yesu, anasema ni mtu ambaye mbegu ikapandwa, akapokea neno la Mungu vizuri jioni leo, lakini sasa ana shughuli nyingi. Ibada ya Jumatano ameikosa, dunia inamvuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Udanganyifu wa mali, kutafuta pesa, shambani shambani, twende tukalime, mvua zinakwenda, twende tukapande. Shughuli za maisha zimemfanya nini? Zimemzuia asishiriki neno. Anasema naye huyo baada ya muda sio mrefu, likija majaribu, ikija shida, ikatokea adha kidogo, amepoteza wokovu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini natamani uwe mtu wa mwisho. Watu wote hapa natamani tuwe mtu wa mwisho ambaye Bwana Yesu anasema alipanda mbegu, ile mbegu ikapata maji, ukahudhuria kanisani, ukaelewa mafundisho, ukakua katika Mungu, ukamjua huyu Yesu wa msalaba. Anasema muda sio mrefu, ndani ya miaka miwili mitatu unazaa matunda. Matunda ni nini? Utu wema, uaminifu, fadhili, utauwa, mambo kama hayo ambayo hakuna sheria ndani mwake. Mtu huyo anakuwa na imani kama mti. Nilikwambia kwamba wenye haki ni kama mti wa nini? Msonobari. Mti wa msonobari utaanguka papo, anasema ndio mwisho wake, mvua zimenyesha. Baada ya siku tatu unafanya nini? Unainuka tena. Huyo ndio Mungu. Mungu anamtaka. Majaribu yasikutishe. Tumesema nijapopita katika bonde la, amesema sifa kubwa nini?